Na mtu mmoja kidogo tu, nikitoka hapa tunaomba. Leo nataka tuombe mpaka madhabahu za kwenu zilipuke. Yaani leo hizo madhabahu ambazo zimekushikilia zivunjike, zikuachilie. Amina. Somo langu linasema kuvunja ukuta wa vizuizi. Kuvunja ukuta wa vizuizi. Andika, kwa sababu hili somo alafu haya ni maombi pia. Ukienda nyumbani unaenda kuomba mwenyewe. Kuvunja ukuta wa vizuizi. Sasa ukuta ni kitu gani? Ukuta ni kitu kinachojengwa ili kuzuia vitu vya ndani visionekane na watu wa nje. Yaani ukuta ni kitu kinachojengwa kuzuia vitu vya ndani visionekane na watu wa nje, au kuzuia watu wasipite mahali fulani, au kuzuia watu wasiingie mahali fulani. Umeelewa hapo? Yaani ukuta ni kitu kinachojengwa na kinawekwa ya kwamba mtu wa nje asione kilicho ndani na mtu anayepita nje asiweze kuingia mahali hapa. Pengine ili kanisa unaliona liko hapa, lakini katika ulimwengu wa giza pengine wachawi wameweka ukuta vizuizi ya kwamba ili kanisa hamna kuongezeka, wanapiga block ya kwamba hakuna kuongezeka watu ndani ya kanisa hili. Ni ukuta wanaweka, wanazuia. Sasa vizuizi vya namna hiyo, na ndio maana somo langu nimesema kuvunja ukuta wa vizuizi unaozuia ili. Amina. Andika, ndivyo ilivyo wachawi, ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa giza. Wanaweza kumwekea mtu ukuta wa vizuizi ili asiweze kuingia katika baraka zake. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa giza. Wachawi wanaweza kumwekea mtu ukuta wa vizuizi ili asiweze kufikia baraka zake. Ukuta wa vizuizi mtu anamwekea ili asiweze kufikia baraka zake. Wanakuwekea ukuta ili usiweze kuingia katika baraka zako. Amen. Ukienda kuangalia wana wa Israeli, ukisoma pale Yoshua 1 pale kuanzia Yoshua 6 pale kuanzia 1 na kuendelea, Biblia inasema Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa, hakuna kutoka wala kuingia. Amen. Yaani ukuta unazuia mtu. Yaani wewe unawekewa ukuta, hamna kutoka wala hamna kuingia chochote. Iwe kuna mtu anatokea anataka aje kubariki, kwa kuwa amekuwekea ukuta, imewekwa block mbele yako, hakuna mtu atakayekuja kukuona ili aweze kukubariki, maana ni ukuta umewekewa vizuizi ya kwamba wewe hakuna mtu atakayetokea akakupa msaada. Sasa leo nimekuja natangaza na kutabiri wa ukuta. Iwe kuna mahali uliwekewa katika ulimwengu wa roho, huo ukuta leo uvunjike ukuachilie. Ukuta wa vizuizi ukuachilie. Sema ukuta wa vizuizi uniachilie leo. Sema ukuta wa vizuizi uniachilie. Amina. Yaani ukuta ni mtu anamwekea katika ulimwengu wa giza. Wanamwekea mtu sehemu moja, wanakuzungushia ukuta ya kwamba wewe ukae kwenye ukuta. Sasa ukuta upo wa sehemu tofauti tofauti. Kila mmoja hapa tulipo ana ukuta wake. Amina. Yaani hapa kila mmoja ana ukuta wake. Mimi na kwangu, wewe mwenyewe una ukuta wako wenyewe unaokusumbua. Una Yeriko yako wenyewe umeibeba, unaijua mwenyewe. Kila mmoja ana ukuta wake ya Yeriko, anazunguka nalo. Amina. Sasa huo ukuta leo tunataka tuvunje huo ukuta ili tuende kufikia baraka zetu. Yaani iwe kuna mahali uliweka block leo, ukuta leo kwa ibada leo. Mimi naamini Mungu ninayemtumikia. Tukitoka hapa kila ina ukuta vizuizi ukavunjike, uachilie baraka zetu. Amina. Mwambie mwenzako, mbona umekaa kiasala sana? Mwambie acha kukaa kinyonge. Mwambie acha kukaa kinyonge. Andika, ukitazama wana wa Israeli waliwekewa ukuta wakivuka bahari, maji yalikuwa ukuta wao kushoto na kulia. Wana wa Israeli walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, ule ukuta ulikuwa, yani yale maji yalikuwa kizuizi. Ule wao wanapita katikati, lakini huku kuna maji na huku kuna maji, kwa sababu maji yalikuwa yamegawanyika. Huku kuna maji na huku kuna maji. Wale wana wa Israeli walikuwa wanapita katikati. Ina maana yale maji yalikuwa ukuta. Uwezo ukatoka ukakimbia uende ng'ambo, na uwezo huku ukatoka uende ng'ambo ya pili, kwa sababu yale maji yalikuwa ukuta wao. Amina.
Na wewe hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa giza. Wachawi wanakaa kabisa, wanasema huyu mama, kwa sababu mchawi anasoma kesho yako wewe. Yaani kabla wewe hujaanza kile unachokiwaza wewe hapa, utake ufanye leo au ufanye kesho, tayari mchawi wako ashaona. Yaani tangia juzi alishaona kile unachokiwaza. Nyumba zina siri. Unashangaa ndani ya familia watu mmekaa mume na mke mnapanga masuala ya maendeleo. Sasa kabla hamjamaliza kufanya maendeleo, wachawi wanaona, wana block. Amina. Yaani wana block, wanawekea ukuta vizuizi. Kama mlipanga labda tufanye biashara ndani ya mwezi huu, wanaweka ukuta, hakuna kufanya biashara. Yamkini mlipanga labda mkajenge, wanaweka ukuta katika ulimwengu wa roho, hakuna kujenga. Yamkini labda mlipanga pengine labda tusomeshe watoto wetu labda wafike level za juu, wachawi wana block, wanaweka ukuta, wanaweka vizuizi ya kwamba hakuna kusomesha. Hii familia, wazee, watoto mamumbu. Yaani wewe kila siku unaona wenzako watoto wenzio wanasoma, wanaenda mashule ya private, wanasoma, wako na degree, wanafaulu, wanaenda wanaajiriwa kwenye makampuni makubwa, lakini wewe hakuna. Amen. Nisomee kitabu cha Kutoka 14:22. Kutoka 14:22. Mwenye Biblia asome Kutoka 14:22.
Toka 14:22 Biblia inasema, wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na wale wa Misri walipowafuatia kwa kuingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akayachungulia majeshi ya Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri,
Amen.
akayaondoa magurudumu yao, magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Waisraeli, kwa kuwa Bwana anatupigania kinyume cha Wamisri.
Amen. Inatosha. Amina. Sasa wana wa Israeli walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, huku adui wakiwa wanawakimbiza nyuma. Sasa adui anakuja nyuma yako anakukimbiza, lakini Mungu amekuwekea ukuta. Alafu Mungu anaweza kufanya vitu vya ajabu mpaka ukashangaa. Amina. Yaani Mungu anaweza kufanya kitu cha ajabu kwenye maisha yako mpaka ukashangaa mwenyewe ukasema hiki ni kitu gani? Tazama Musa, Mungu anamwambia umeshika nini mkononi mwako? Musa akasema hii ni fimbo. Mungu akamwambia tupa chini hiyo fimbo. Musa akatupa ile fimbo chini. Baada ya kutupa ile fimbo chini, ghafla ile fimbo kageuka kuwa nyoka. Musa mwenyewe akastaajabu kwanza, akakimbia. Mbona hii ni muujiza? Hii nilishika fimbo, lakini ghafla nimetupa chini, ile fimbo ikageuka nyoka. Alafu hapo Mungu anamwambia shika, yani ile fimbo kageuka nyoka. Alafu Mungu anamwambia shika mkia wa yule nyoka. Amina. Yaani Mungu anaweza kufanya kitu kitakaa kinakushangaza mpaka mwenyewe unasema hiki ni kitu gani kimetokea kwenye maisha yangu. Sasa hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa giza. Wachawi wanakuwekea ukuta, na kila wakikuwekea ukuta si kwamba hawakukimbizi, wanakuwekea ukuta lakini wanakukimbiza. Kila ukiamka wewe unapanga uende Mawenzi ukafanye biashara, wanafuatilia nyuma, wamekuwekea ukuta ulinzi ya kwamba wewe hautatoka, hautafanya biashara inuke. Unanunua nyanya zako za shilingi 10,000, unasema nipate mtaji labda shilingi 20,000, zile nyanya hazitaongezeka, hakuna mtaji unaoongezeka. Wanafunga, wanakuwekea ukuta wa vizuizi, wanasema ya kwamba hakuna kutoka hii biashara kuinuka, hakuna kutoka huyu mama akawa mtu mkubwa, akawa mfanya biashara mkubwa. Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa leo. Wachawi wanakukamata na kuweka mahali pamoja, wanakuwekea ukuta, wakuzungushia ukuta. Sasa leo ninasema ya kwamba huo ukuta ambao uliwekewa, hiyo kuna mahali walikufunga, walikuwekea ukuta vizuizi ya kwamba hutatoka hapo ulipo. Leo ninatangaza na kutabiri huo ukuta ukavunjika kwa damu ya Yesu. Sema amina yenye power. Sema amina yenye power. Sema huo ukuta wa Yeriko leo niachilie kwa jina la Sema amina yenye power. Usimwangalie unashangaa shangaa. Wewe ambaye uko mahali hapo unanitazama na unaamini ya kwamba leo kutoka kwa ibada hii huo ukuta umeondoka na umevunjika. Sema amina yenye power. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Hiyo fire mtu mwenye njaa. Sema fire yenye power. Amen. Sema power. Amen. Yaani wachawi ni watu wa ajabu sana. Sasa ukuta upo tofauti tofauti, nitakuelekeza hapa namna ya ukuta. Ukuta upo tofauti tofauti. Yaani wachawi wanaweza kuwekea ukuta, pia hata Mungu naye anaweza kuwekea ukuta. Mungu anaweza kumwekea mtu ukuta kwa sababu hutaki kuenda naye, hutaki kufanya kazi yake. Mungu anaweza kukutuma ukafanya kazi yake, wewe unapigana naye, wewe unahangaika na biashara, wewe unahangaika labda na embe, wewe kila siku kukicha asubuhi embe, wewe kila siku kukicha embe, matunda unaenda unauza. Sasa Mungu anaona kwa kuwa wewe unapenda biashara sana, kwa kuwa unapenda sana fedha kuliko mimi, anakuwekea ukuta na block. Mwambie mwenzako Mungu pia anaweza kuwekea ukuta wewe. Mwambie sio wachawi tu, hata Mungu anaweza kublock akaweka ukuta. Amen. Tazama, kuna jamaa mmoja pale anaitwa Yona. Yona, Mungu alimwekea ukuta wa tumbo la samaki kwa sababu alikaidi maagizo ya Mungu. Amen. Yaani Mungu anakuambia nenda Mawenzi, wewe unaenda Chamwino. Anakuambia nenda Lukobe, wewe unamwambia hapana, mimi siendi Lukobe, naenda Mkundi, kwa sababu Mkundi kule mimi nabebaga makago napata hela. Mungu anachokifanya, anakuwekea ukuta wa vizuizi, anafunga, anasema kwa kuwa unapenda biashara, wewe kila siku utabeba makago mpaka mifupa ikutoke na hutafanikiwa chochote. Unaona mwenzako labda mnafanya yote biashara, mwenzako sana kuabudu, anaenda kanisani, anaenda kufanya kazi yake, akitoka hapo, yani anafanya kazi, akimaliza anaenda kwa biashara, anafanya kazi, akimaliza anaenda ibadani. Unakuta huyo mtu mwenzako anabarikiwa, wewe unabaki vile ulivyo. Unasema huyo mtu ni mchawi au mtu ni mwanga, ananiwangia, mbona tunafanya kazi moja, kwa nini anafanikiwa mimi sifanikiwi? Kumbe ni Mungu amekukamata, amekuwekea ukuta vizuizi. Amen. Ukisoma Yona pale moja, soma pale Yona ukianzia moja pale, alafu Yona 1:2, alafu neno unaruka unasoma Yona 1 pale 17. Angalia Mungu anachokifanya kwa Yona. Baba, naomba nisome Yona ukianzia 1 pale.
Inasema katika Yona 1 mstari wa 2.
Ndio.
Ondoka uende Ninawi,
Ondoka uende Ninawi Yona, kwa yule mkubwa,
yule mkubwa, upige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu ya.
Yaani Mungu alimwambia Yona, nenda katika ule mji wa Ninawi, katika ule mji mkubwa, ukapiga kelele kwa wale watu wa Ninawi, kwa sababu wale watu walikuwa wakaidi, walikuwa watenda dhambi, walikuwa wanafanya vitu vya ajabu. Yaani wale watu wanaishi kwamba kama kuna Mungu, yaani wao ni wakaidi, wanafanya kile wanachokitaka wao. Lakini Mungu akamwona mwana Yona, akamwambia Yona, leo ninakutuma mwanangu, nenda katika mji wa Ninawi ukawatangazie wale habari njema, kama vile Mungu alivyokuchagua wewe Bukobe. Nenda ukawatangazie watu habari njema, watu wa Mkundi, ukawatangazie habari njema watu wa Chamwino, ukawatangazia habari njema watu wa Mlali, ukawatangazia habari njema watu wanaokaa Matongo huko. Nasema na mwinjilisti hapa, kwa sababu Mungu amekuchagua wewe ndio Yona leo, ya kwamba nenda Ninawi ukahubiri Injili kwa wale watu ambao walikuwa watenda maovu. Sema amina yenye baba. Yaani Mungu anaongea na Yona, lakini Yona lilikuwa kaidi kweli kweli. Yaani Yona lilikuwa kaidi kweli kweli. Amina. Sasa Mungu kaona wewe kiumbe wewe na kutuma sehemu nyingine. Yeye kaambiwa ni aende Ninawi. Yeye akafunga safari na Tarshishi. Amina. Yaani anaambiwa nenda Ninawi, yeye anaenda Tarshishi. Kama wewe nakwambia nenda Mazimbu Road, wewe unafunga safari, unaenda zako Mikese, kati sijakutuma wapi? Sijakutuma uende Mikese. Nimekwambia nenda wapi? Amina. Sasa Mungu anakuwekea ukuta, mtu wa Mungu. Endelea kusoma hapo 2 na kuendelea.
Mstari wa 2 au mstari wa
Sura Yona 1:2.
2.
Ndio.
Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi.
Lakini Yona akaondoka akimbia Tarshishi.
Kujiepusha na uso wa Bwana, akateremka hata Yafa, Akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Ndio.
Basi akatoka akatoa nauli akapanda merikebuni, akaenda aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Amen. Ndio.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Amen. Inatosha. Yaani Mungu alipoona sasa wewe Yona unanitania. Yaani Yona limepanda merikebu linaenda zake Tarshishi. Wakati Mungu anamwambia mimi leo nataka kwenda Zanzibar. Yeye kapanda merikebu anaenda Dar es Salaam. Nasema kwa kuwa Dar es Salaam kuna mambo mazuri, mimi sitaki. Yaani anakimbia uso wa Mungu, lakini uso wa Mungu haukimbiliki. Mungu akamwambia wewe subiri, nitakukomesha. Soma pale 17 Yona pale Yona 1:17. Soma hapo uangalie kilichomkuta Yona. Yona pale 1:17.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona.
Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki
Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki
muda wa siku 3 mchana na usiku.
Muda wa siku 3 mchana na usiku. Amen. Maanake Yona alikaidi kufanya kazi ya Mungu. Mungu alichokifanya akamwambia, ngoja nikuwekee ukuta wewe mwenye utakubali, utaenda kutumikia wewe Mungu, au utaenda kunitumikia. Akatengeneza samaki mkubwa, yule nyangumi, yule samaki akatengenezwa, akawekwa tayari kummeza Yona. Yona naye akaingia kwenye tumbo la samaki, akakaa usiku na mchana siku 3, maana yake sawa na siku 6 yupo ndani ya tumbo la samaki. Kila akihangaika huku ni wapi, anataka atoke na kutana na makamasi ya bakuli ya samaki. Amen. Yaani yule anataka atoke, lakini wapi? Yupo tu anazunguka ndani ya tumbo la samaki. Siku ya kwanza yupo humo. Mungu anamwambia mimi sikutoi humo kwa sababu umekaidi. Yupo ule ni ukuta. Amen. Yaani ukuta. Yona amekaa hawezi akatoka. Yupo anazunguka. Akitaka atoke huko hawezi. Akitaka aende huko hawezi. Akitaka aende huko hawezi. Yupo siku ya kwanza yupo, siku ya pili yupo, siku ya tatu yupo, siku ya nne, ile siku ya tatu sasa ameshakubali, kakubali kufanya kazi ya Mungu. Mungu akamtoa yule samaki, akaenda pwani akamtapika Yona. Ndio Yona likatoka sana mishobo ya samaki. Bwana anawapenda. Okokeni watu wa Ninawi, okokeni, Bwana anawapenda. Lakini si kwamba alikuwa angefanya vile kabla asingemezwa na samaki. Amen. Akatapikwa baada ya kutoka na miuchafu ya samaki. Mungu anawapenda watu wa Ninawi. Okokeni mrudieni Mungu. Okokeni mrudieni Mungu. Mungu anawapenda. Tena anaomba na garagara kabisa. Anajigaragaza kwenye michanga. Watu wanasema huyu mtu ametokea wapi? Huyu mtu wa wapi huyu? Mbona amekuja anagaragara chini kwenye mchanga? Alafu anasema ya kwamba tuokoke, ya kwamba tumrudie Mungu. Huyu ametokea wapi? Yona kwa kuwa Mungu alisikia sauti ya Mungu kwenda Ninawi, alikataa. Mungu akamwekea ukuta kabisa, akamwekea vizuizi. Na wewe hivyo ndio ilivyo. Ukikataa kufanya kazi ya Mungu, Mungu anakublock, anakuwekea ukuta. Wewe kila siku utakuwa unamiliki shilingi 1200. Wenzako unaona wanamiliki mavieti, unaona wenzako wanamiliki majumba mazuri, wewe unang'ang'ana kila siku na maisha magumu. Lakini unaweza kusema shetani ndio kakuwekea ukuta. Amen. Yaani unasema kwa nini Mungu mimi shetani ananiandama kila siku? Ananiwekea ukuta, vizuizi, nang'ang'ana kila siku, natabika na haya maisha. Kwa nini mimi sitoki? Mbona wenzangu wanafanikiwa? Kumbe ni Mungu ameblock, amekamata njia zako. Amen. Mungu anablock, anakamata njia zako. Sasa unaweza kusema ukuta, mimi mbona sijawekewa ukuta? Amen. Yaani ukuta huwezi ukaona kwa macho ya kawaida. Yaani kila mmoja, ndio maana nimesema kila mmoja amebeba Yeriko lake. Ni ukuta lake la Yeriko anazunguka nalo. Amen. Yaani unazunguka nalo. Ukienda kusoma Yoshua 1 pale. Ukisoma Yoshua 6 pale 1. Nimekosea, Yoshua 6 pale 1 ndipo unakutana na hicho anachozungumza. Soma baba.
Basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Hapana mtu aliyetoka, hapana mtu aliyeingia.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko mikononi mwa mfalme na mfalme wake na mashujaa wake.
Ndio.
Nanyi mtamzunguka mji huu watu wote wa vita, mtauzunguka mji mara saba.
Amen.
Fanyeni hivi siku 6.
Amen.
Na makuhani saba watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku na siku ya saba watauzunguka mji mara saba, nao
Amen.
watapiga tarumbeta zao.
Amen. Inatosha. Yaani Mungu alimwambia Yoshua, nimeweka ukuta huo mkononi mwako. Amen. Yaani Yoshua akachukua wale wafalme. Wale wafalme akachukua tuseme mavuvuzela. Amen. Yaani ndio maana nimesema Mungu anaweza kufanya kitu cha ajabu. Ndio maana mtu anaweza kwambia, anakwambia omba, funga siku moja. Wewe ukashangaa ukasema nifunge tatizo linaishi. Mungu anaweza kufanya kitu cha ajabu. Mungu alimwambia Yoshua ya kwamba nendeni mkauzunguke ule ukuta. Amen. Yaani muuzunguke ule ukuta usiku na mchana, huku mkipuliza mavuvuzela. Wengi wanapiga kelele, wamama wanapiga shangwe, wanazunguka ukuta, lakini wanatimiza agano la Mungu ili ukuta ule ufanyaje? Uanguke. Walizunguka, walizunguka, walizunguka. Siku ya saba ule ukuta umefanyaje? Amen. Sasa ndio wewe ndio Yoshua leo. Mungu ameweka ukuta mikononi mwako. Amen. Mungu ameweka ukuta mikononi mwako. Sasa hiyo chagua mwenyewe. Huo ukuta uvunje au kung'ang'anie. Mwambie mwenzako chagua mwenyewe. Huo ukuta uvunje au kung'ang'anie. Amen. Sasa aina za ukuta. Aina za ukuta ambao wachawi wanaweza kumwekea mtu ukuta. Aina za ukuta ambazo wachawi wanaweza kumwekea mtu. Andika moja. Aina za ukuta ambazo wachawi wanaweza kumwekea mtu na asifurukute. Aina za ukuta ambazo wanaweza kumwekea mtu. Moja, wachawi wanaweza kumwekea mtu ukuta wa vizuizi asiweze kuingia katika hatima ya maisha yake. Yaani wachawi wanaweza kukuwekea ukuta wa vizuizi ili usiweze kuingia kwenye hatima ya maisha yako. Ukuta wa vizuizi unawekewa ya kwamba, ndio maana hatima ya maisha yako, kila mmoja hapa tulipo, Mungu ana mtu wake kamwandaa kwa ajili ya kumbadilisha, kumtoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Amen. Yaani wewe hapo ulipo, Mungu akuwekea mtu wako wa kukutoa hapo ulipo ili ufike hatua nyingine. Mimi leo hii mpaka nakuwa mtumishi, nasimama kwenye madhabahu na ubiri, kuna mtu alinishika mkono. Amen. Yaani yule mtu Mungu alimkusudia aje kwangu anitoe ili nitoke nikafikie hatima ya maisha yangu. Sasa wachawi wanakuwekea ukuta. Yaani mtu anaweza katokea. Mtu anaweza katokea tu kutoka, uwezo kumjua. Anaweza katokea Amerika, anaweza katokea South Africa, anaweza katokea Dar es Salaam, akatokea Mbeya. Huyo mtu Mungu amemkusudia kwa ajili ya kuja kukubariki wewe. Lakini yule mtu anawekea ukuta wa vizuizi ili asiweze kuja kukubariki, abadilishe maisha yako. Amen. Ndivyo hivyo katika ulimwengu. Andika ukuta wa pili. Ukuta wa pili. Wachawi wanaweza kumwekea mtu ukuta wa vizuizi asimiliki fedha kubwa wala kufanya biashara yoyote. Yaani hapo ndio andike vizuri. Ukienda nyumbani vunja kabisa hiyo roho, kataa kabisa. Yaani wachawi wanakuwekea ukuta usimiliki fedha kubwa wala kufanya biashara. Na ndio maana ukienda kwa nyumba ya Mungu beba notebook. Hayo maombi ukienda nyumbani unavunja. Na mimi naamini Mungu, ukivunja ukimaanisha kutoka rohoni, huo ukuta unaondoka. Unatoka hapo ulipo. Wanamweka mtu ukuta vizuizi ya kwamba wewe hakuna kushika fedha kubwa. Yaani wewe mwisho wako kushika shilingi 20,000, ukiona 100,000 wewe kama muujiza kwako. Na ndio maana nimesema Mungu anaweza kachelewesha mtu. Mungu anachelewesha watu makusudi, kwa sababu hapa kuna mtu akipata milioni 10 tunamzika kesho. Siku hiyo hiyo tunasoma kesho tunamzika. Mimi hapa kwa sababu Lukombe ni mwenyeji, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa si Mnyalu. Kipindi hicho mimi niko hapo mashine na saga saga. Yule Mnyalu sijui aliuzaga nyumba ya polisi.
Yaani shetani alikuwa mshenzi. Waliuza nyumba ya urithi. Baada ya kuuza nyumba ya urithi wamegawana. Wenyewe mnamjua mwenyewe sasa anapiga debe. Sijui siku moja nimekutana naye. Hii ndugu wa mtumishi. Hii ndugu wangu naomba shilingi 2000. Mimi nikamwambia shika 5000. Mimi sijaki kujidharau sana. Nikamwambia shika 5000 nataka nisoda. Amen. Yaani yule baada ya kugawana kuuza vile si waliuza sijui nyumba sijui nini. Wakagawana ile fedha. Yule jamaa pale nyuma ya mashine kulikuwa na jumba kubwa tunaita jumba la dhahabu. Ukiingia humo kuna wavuta bangi, ukiingia humo kuna wanywa pombe, yaani ile jumba lina vyumba sijui 24, lakini ile jumba limetengenezwa holu. Kwa hiyo humo ukiingia kila chumba unakutana na masela. Kule kuna kamari zinachezeka. Sasa hivi imetengenezwa watu wameweka wapanga. Sasa jamaa ameingia kule, cheza kamari, cheza kamari, cheza kamari. Mchana masaa saa 6 tunamwona kabeba kaja na pikipiki au mpya kaitoa dukani kaenda kanunua. Yule jamaa alikuwa na yani anapandisha juu, sijui kaeka mafuta full tank, anapandisha juu anashuka, ile pikipiki mpaka ikanoki nje. Yule jamaa pikipiki ikanoki nje. Baada ya siku ile pikipiki sijui kaenda kuuza sijui 800,000, ile hela sijui kafanyia nini, kaanza kutumia ovyo. Watu wanalewa, analewa, akija kila saa amelewa. Yaani akija huwezi kuongea naye, muda wote kalewa, muda wote kalewa. Sasa pengine ni shetani alimwekea ukuta wa vizuizi ya kwamba wewe hautakaa ufanikiwe, hautakaa umiliki vitu vikubwa, hautakaa umiliki biashara. Pengine ingekuwa mtu mwenye akili, ingekuwa anamtumikia Mungu, ile fedha alipopata pale ni Mungu alimtengenezea afanye biashara, ile biashara imsaidie ili isije kusaidia watoto wake. Sijui kama ana watoto. Amin. Sijui kama ana watoto. Yaani mimi nakataa mtoto wangu anakuja kulisi kiatu. Amin. Yaani mtoto anakuja kulisi kiatu. Huo na akili kweli? Yaani baba unako unazeeka, haujajenga, mtoto anamzisha kiatu. Mtoto anamzisha shati, ni suti. Unamwachia roho zako za umaskini. Amin. Wale watoto umewaleta kwa sababu yako wewe. Yaani wale watoto wanakuangalia wewe. Na ndio maana sasa hivi watoto wa hawa vizazi wa kina Mdala Kiuno, kizazi cha Mdala Kiuno ndio sisi hapa. Amin. Yaani kizazi cha kina Mdala Kiuno kila siku yaani anaombea babake afe. Anaombea babake afe. So umejenga kijumba, alafu unamwambia hii nyumba ni majengea nyinyi. Hii nyumba ni ya kwenu jamani, nyumba ni ya kwenu. Mtoto anaingia maombi ya dharura. Baba, kwa nini asife? Ili tuuze nyumba. Baba, kwa nini usitoke roho yako? Nisikie tu umekufa ndio furaha yangu. Amin. Kuna wengine kwenye msiba unashangaa watu vinakuja vinalia, wii, wii, baba tulipenda. Kumbe unafiki. Si kwamba kinalia kile kitu, kinasema afadhali baba amekufa tuuze kijumba na sisi tutoke haya maisha. Lakini kumbe ile nyumba, yaani ndio maana ukiwa unajenga nyumba usimwambie mwanao mimi nakujenga kwa sababu yako. Amin. Yaani hichi kidara kizazi cha kina Mdala Kiuno, wewe mwambie mimi najenga nyumba yangu, natengeneza maisha yangu. Mimi siku moja babangu, maana sisi baba yetu amejenga Dar es Salaam nyumba yake. Akasema siku, yani mkiona natembelea hivi, hii nyumba mimi naiuza, hii nyumba nimejenga kwa sababu yangu. Kila mmoja alitoke hapa nyumbani nikatafute kwa kwake huko. Amin. Yaani wote pale timua timua nyumbani, hakuna kukaa. Tulikuwa tunakaa kwa ikatupangia kila mmoja na chumba chake. Ile nyumba ina vyumba 6, alijenga familia. Kila mmoja na chumba chake, tumelizika tunakaa mageto. Kila mmoja na geto lake. Hiyo siku nashangaa kaenda kunywa pombe, kabeba panga, tukafiri utani. Kasema hapa kila mmoja, kesho nikija hapa nisikute mtu. Yaani wewe ushakuwa mkubwa unajitegemea. Nataka ukatafute vya kwako na wewe uje kutengeneza maisha kwa ajili ya watoto wako. Amin. Lakini tuko tunaona ile zee imechanganyikiwa, ile zee chizi. Eh? Yaani bwana alitukana kabisa. Yaani amri nikabe nimtoe Koromilo kwa sababu ananifukuza nyumbani alafu mimi bado sijajipanga. Lakini kumbe alikuwa anatengeneza. Amin. Alikuwa anatengeneza maisha. Basi kaka yetu wa kwanza ni mwanajeshi. Yeye alikuwa na maisha yake. Huyo mwingine tulikuwa tumeridhika tu pale nyumbani. Bangi, mimi mwenyewe nilikuwa navuta bangi. Sikuwa yaani si kwamba nijifiche. Nilikuwa navuta bangi. Yaani mimi napuliza sio unavyojua wewe. Yaani mimi nilikuwa napuliza huku Lukobe kitu kina makipanya kina zungu walikuwa wananitengenezea. Yaani wakiniona tu wanajua wewe mdau wetu amekuja. Amin. Yaani pale nyumbani iko chumba tumeweka sabufu humo ndani. Sababu ulipi kodi. Maisha ya Dar es Salaam mazuri, ulipi kodi, unakula, unafanya yaani chochote unachokitaka unafanya unakipata. Kwa hiyo sisi tumebweteka pale. Yaani hiyo Ukaja mzee na panga, kila mmoja, kesho hapa sitaki kuona mtu. Tukafikiri utani. Asubuhi yake, haya jamani, mmeshajipata, kesho kila mmoja aondoke. Bado tulikuwa mitoto mitatu ya kiume, yote tumekaa kama mizezeta. Tena nyingine mikubwa midevu vyavyaga imekaa hapo, inaenda inazalisha watoto inaleta pale, inazalisha watoto inaleta pale, mitoto kama panya pale. Amin. Yaani mitoto ikianza kupiga kelele wii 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 kama mipanya, lakini mijitu mizima ipo tu nyumbani. Kila mmoja likaondoka kwake, likasambaratika pale. Sasa mwingine anamchukia. Kuna lingine tena puuzi moja mpaka leo aliongea baba yake nilipokuwa halina akili. Yaani namchukia mzee katufukuza nyumbani. Tulikuwa tunajipata sisi. Nenda akajipate. Yeye anajipataje mpaka yuko pale? Na nyinyi mpaka mko pale. Kashaona wakubwa, kashawalea. Kakusomesha umefeli wewe mbumbumbu. Sasa wewe ukae naye nyumbani unafanya nini? Wewe mbumbumbu, nimekusomesha hela zangu zimepotea. Bado tu nakaa unasugua mafiga pale nyumbani. Toka. Hata mimi nakutimua. Tukaondoka. Mimi nilipotoka hapo nikaenda Tabora huko. Nikaenda kule kulima tumbaku. Tumbaku, kazi ngumu kweli. Babu naye anakupigiza show. Huyo babu wazee wa zamani achana naye. Yaani akuangalia kama umechoka. Yaani kuni hapa begani, asubuhi kukicha anakuja kugongea mlango bam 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 bam. Shamba, tunaenda kwenye tumbaku. Bam bam bam, shamba. Nimekaa ndani ya mwezi mmoja, nikaomba mwenyewe ruhusa ya kuondoka. Hizo shughuli za pale, nikaomba ruhusa ya kutoka niondoke. Lakini kumbe mzee alikuwa anatengenezea maisha. Sasa yule kaka yetu wa kwanza, yule mwingine akatoka akaanza kufanya biashara huko, akafanikiwa, akafungua kiginge chake, akafungua kiduka chake, yupo. Naye mwingine akatoka akafungua kiginge chake, naye akaanzisha maisha yake, maisha yakaenda. Na mimi nikatoka, mimi nikaenda na zangu, mimi nikawa sieleweki. Mimi nimekuja huku boda boda, sijui nini, nikawa najichanganya na masera, mpaka leo na mimi nimebadilika na maisha yangu. Lakini pasinge mzee angetuacha pale nyumbani, mpaka leo tungekuwa nini? Mazezeta. Tunasubiria ukoko pale nyumbani. Amin. Sasa vitu kama hivyo lazima mtengenezee watoto. Yaani sasa hivi jamani, kweni macho. Pale kulikuwa Sumbawanga. Sumbawanga. Yule mtoto baba yake alikuwa na nyumba mbili. Zile nyumba mbili akamwachia moja. Akamwambia, "Je, kaeni hapa, wewe ndio mtoto wa kwanza." Sasa yule jamaa alikuwa anatawala ile nyumba, hataki wenzake waje wakae. Kati nyumba ya urithi. Anatimua wenzake. Babake akamwambia, sasa wewe, hii nyumba ya kwangu, kwa nini unatimua wenzako askari? Na wewe kesho sitaki nikuone hapa. Kafukuza. Baada ya kufukuza yule mtoto, katoka huko akasema, ni baba, yaani mimi ananifukuza nyumbani, huyu mimi nitamuua. Huyu mimi nitamuua. Anaenda kwenye kijiwe cha bodaboda kila saa, mimi nitamuua. Namuua mzee wangu. Kweli usiku karudi nyumbani kachukua chepe. Amini, kachukua chepe, sio kutania. Kaenda baba yake sijui anafanya nini, piga chepe ya kichwa. Mbe! Baba miguu juu, kichwa chini. Amini. Yaani kaua kwa sababu yani tamaa ya mali. Kizazi cha sasa hivi tuna tamaa ya vitu. Mimi ni kijana najua tuna tamaa ya vitu. Yaani sisi usimwambie mtu eti mwanao hii nyumba ni ya kweli. I say huna bahati. Amini. Andika ukuta, wachawi wanaweza kuwekea mtu ukuta vizuizi vya magonjwa ya mara kwa mara. Wachawi wanaweza kukamata mtu akamwekea ukuta vizuizi wa magonjwa ya mara kwa mara. Yaani unamwekea mtu ukuta vizuizi. Wewe ikitoka tumbo inakuja kichwa, ikitoka kichwa inakuja mguu, ikitoka mguu inakuja kiuno. Yaani ni magonjwa ya mara kwa mara mpaka madokta anajua majina yako. Ukifika pale nesi hana shida ya kuuliza, hao umekuja, dozi yako kabisa anajua. Sasa wachawi wanaweza kumwekea mtu ukuta vizuizi wa magonjwa ya mara kwa mara yasiyosikia dawa. Amen. Yaani ukuta vizuizi wa magonjwa ya mara kwa mara. Andika haraka haraka kutokana na muda. Andika, wachawi wanaweza kumwekea mtu ukuta vizuizi akawa kichaa, chizi asiyepona. Yaani unamwekea ukuta vizuizi, mwanao analoga. Baada ya kuloga wanamwekea ukuta vizuizi, anakuwa chizi, yaani ndio milele. Amin. Yaani haponi. Hata mkienda sijui Mirembe haponi, hata mkifanya chochote haponi. Ukuta vizuizi wa kuwa kichaa. Sasa namna wachawi wanavyoroga mtu kuwa chizi, ngoja nikufundishe kidogo. Wachawi wanachofanya, wanaweza kachukua nguo yako wewe, yaani wanachukua nguo yako, wanaweza kachana na hizo shati yako, Ila mwenyewe umevaa nini? Kijola. Amina. Umevaa kijola hicho, wanakata wachawi. Akishakata anachukua karatasi nyeupe, white paper. Akishachukua white paper anafunga, ananing'iniza ile karatasi, ina jina lako, inaandikwa jina lako, anaenda ananing'iniza kwenye mti. Amina. Yaani anaenda kuning'iniza kwenye mti, anaweza katoka hapa akafunga safari kabisa porini, anahakikisha kabisa hapa hakuna mtu anayekuja, anafunga kule. Akishafunga kile kikaratasi, nguo ni nafsi yako, jina liko kwenye ile karatasi. Ile karatasi vile inapepea kule, huku unashangaa mtu mnafunga kamba, kamata funga kamba, ile karatasi inapepea tu, inapepea ile karatasi, mtu anachanganyikiwa, unashangaa leo Mawenzi, kesho unamkuta Chamwino, kesho unamkuta Matombo, yeye anatembea kwa miguu. Mwenyewe ushuhuda, ukienda barabarani unakutana na watu vichaa. Amen. Na mtu anahangaika sababu ile inamfanyaje? Inapepea, akili zinapepea. Sasa inakaa baada ya siku 6, wachawi wanaroga mtu siku 6. Mungu ni siku zake 7 kutengeneza mwanadamu, lakini mchawi anaroga siku 6. Ile siku ya 6 anaenda na kufungua ile karatasi. Baada ya kuifungua anaenda anachoma kwa moto. Akishachoma kwa moto yale majivu anachukua anaenda kumwaga kwenye maji. Hiyo ndio milele utapona. Yaani anamwaga kwenye maji yanayotembea. Akili zinafanyaje? Zinapotea, zinaondoka moja kwa moja. Yaani wewe unashangaa toto lako kila siku. Lakini si kwamba unashangaa, wengine wanasema mtoto alikuwa anavuta bangi maka wa chizi. Pengine labda alikuwa sijui anatukana watu. Hapana. Kuna wachawi tu wakaona mwanao labda. Maana yake wachawi wanaangalia nyota ya mtu. Mchawi anaweza akasumbuka mtu zezeta. Amina. Mchawi anasumbuka na wale watu waliobeba hatima ya maisha ya familia. Yaani ndani ya familia kuna mtu kakusudiwa kabisa ndani ya familia kwamba ainue wenzake, kwamba atoe wenzake hatua moja kupeleka hatua nyingine. Yeye ni msaada wa familia. Sasa mchawi anapiga huyo huyo, piga uchizi. Amen. Sasa ndio maana unapokuwa nyumbani, ombea watoto wako, ombea kizazi chako. Amen. Ukuta unaofuata, wachawi wanaweza kumwekea mtu ukuta wa kuwa mtu kuwa shoga au kuwa kahaba. Andika huo ukuta. Yaani kuna watu wanachekaga tu, toto la fulani shoga, toto la fulani kahaba. Wewe kama umezaa, tema mate chini kabisa, kwa sababu uelewe unachokifanya. Kuna siku moja nilitoka, nakumbuka nilitoka Mbeya. Baada ya kutoka Mbeya nashuka pale stendi, nikakutana na mwanamke mmoja kwa basi. Yaani ushuhuda, yule mwanamke nashuka, kaka, samahani, habari yako? Nikamwambia salama. Habari ya wewe? Njema. Wewe unatoka wapi? Nikamwambia kwa nini unaniuliza hivyo? Kila mmoja na safari zake mama. Hapa kila mmoja na mishemishe zake. Kwa nini unaniuliza hivyo? Hatujuani. Yule mwanamke akasema nisalimie basi na kunishika mkono. Nikamwambia sasa nikushike mkono wa nini? Lakini mimi nishaona kabisa huyu hili ni wakala la kuzimu. Maana mimi nikitembea najua kabisa huyu sio mtu wa kawaida. Nikamwambia dada wewe, yani nenda kajaribu wengine, mimi hujanipata. Kwani wewe ni mtumishi wa Mungu au mganga au mtu wa aina gani? Nikamwambia wewe sitaki kujua. Mimi huwezi kujua mimi mtumishi wa Mungu au mimi aina gani. Basi naomba namba zako kama mtumishi wa Mungu niombee. Mwenzako na matatizo. Nikamwambia namba tu hii hapo, namba yangu chukua. Wewe huwezi ukaloga ukafanya chochote, namba yangu hapo chukua. Akachukua, baada ya kuchukua namba yangu akaondoka. Kaka, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita ananipigia simu. Mtumishi, Bwana asifiwe. Amina. Habari ya wewe? Maana mimi na watu wengi, watu wa media, watu wanapiga simu. Sasa nikafikiri labda mtu wa media. Ubarikiwe na habari ya wewe. Salama. Wewe ni nani? Anaambia yule ambaye tulikutana pale stendi. Naambie habari ya wewe njema. Una shida gani? Anaambia mtumishi, mimi nataka uniombee kwa sababu nipo kwenye gereza. Amina. Yaani niombee, nipo kwenye nini? Gereza. Nikamwambia gereza gani? Unataka uolewe? Unataka uwe na nini? Unataka ufungue kufanya biashara? Akasema hapana. Mimi hapo unavyoniona mimi sio mtu wa kawaida kama unafikiria wewe. Siku ile umeniona, pengine wewe una nguvu ya Mungu na ndio maana mimi ukafanyaje? Ukasalimika mikononi mwangu. Akanambia mimi macho yangu nikimtazama mwanamke, hata kama alikuwa sio kahaba, hata kama alikuwa ndani ya ndoa yake, anaenda kuwa kahaba mtaani. Unashangaa mwanaume mwanamke yupo kwa ndoa, unaruka ukuta, unaanza kuruka na wanaume wengine kati na mume wako. Akasema nikikutazama tu macho yangu, yale macho tukikutanisha Yako tayari wewe una bahati. Kama mwanaume unaenda kuwa shoga huko. Amen. Ndio maana nakwambia ukiona mtoto mwenzako shoga usicheke. Wewe toa meno. Yule mwana fulani. Shoga yangu. Yule mwana fulani shoga yule. Wewe, yani usanii. Anaambia ukitoka tu hapo unaenda kuwa shoga. Mwanamke hata kama yule binti hajaolewa, tena ndio wanawatumia zaidi, kwa sababu wale mabinti wana uwezo wa kusambaza zaidi vitu vyangu ninavyovitaka mimi. Na anasema yani akikutazama tu unakuwa malaya, kahaba. Wewe kesho unakuwa na mwanaume, kesho mwanaume, kesho mwanaume, kesho mwanaume. Na yule anachokifanya anabeba nyota yako, anaondoka nayo. Amen. Sasa vitu kama hivyo katika ulimwengu wa giza vipo. Mimi zamani nilikuwa sijui hivyo vitu, lakini nakutana navyo sasa hivi. Sasa yule mwanamke ananiambia basi naomba nisaidie nitoke hapo. Lakini mimi siko peke yangu. Tuko zaidi ya 100 na kuendelea, kwa sababu tumegawanywa sehemu tofauti tofauti. Ukienda wapi? Ukienda si Morogoro, ukienda Dar es Salaam, ukienda sijui wapi, wote wapo. Tena hapo Morogoro, maeneo panaitwa Msamvu, kuna mmoja yupo, sijui ananiambia sijui kwa ananiambia sijui hoteli gani, sijui from hotel, sijui sehemu gani. Sababu ni muda mrefu nilikuwa nimesahau. Akanambia yupo hapo na anafanya kazi kwa spidi zaidi sio kwa kawaida. Kwa hiyo mimi ninachokiomba uniombee nitoke kwenye hili gereza, lakini kuna mtu ambaye anatutumikisha, yupo Mwananyamala Dar es Salaam. Huyo mtu ndo anatutumikisha na anatuteka. Sisi hatujui namna ya kutoka. Kwa hiyo nakwambia kuna kazi, njoo Morogoro, kuna kazi ya kuunganisha na kuunganisha kwenye chama chake, ana connect na ile madhabahu, wewe unakuwa wakala wake wa kusambaza mambo ya upuuzi. Lakini si kwamba yule mtu anapenda, kwa sababu amewekea nini? Ukuta. Maana hawezi kutoka. Kila aking'ang'ana atake atoke hawezi. Kuna mwingine anafanya ushoga. Kuna wengine mimi nakutana nao. Wewe wengi wanaume mashoga unakuta limerembuka. Yaani limerembuka, unajua ile mwanamke kweli mpaka nywele limerudisha nyuma, limesuka, unajua hiki hii pisi ya wapi? Amen. Kumbe ni mwanaume. Sasa yule mtu si kwamba anapenda, ameweka ukuta vizuizi. Sasa kila akitamani kutoka hawezi. Kila akitamani kutoka hawezi. Yupo anateketea tu. Kila akitamani kutoka hawezi. Kesho anakuwa na mwanaume huyu. Kesho anakuwa na mwanaume huyu. Yaani shoga mmoja siku moja nimekutana naye ananiambia mimi siku nikilala na wanaume 10 naona wadogo kwa sababu nina mikopo. Ni mwanaume huyu. Ananiambia nina mikopo, nimekopa mikopo. Sasa sina namna ya kufanya, nauza mwili wangu ili nifanyaje? Nirejeshe mikopo ya watu. Kwa hiyo mimi nachombea afya. Lakini wewe si mwanaume. Mimi naitwa Juma. Mimi ni Juma bwana. Lakini nipo ndio kazi yangu nayoifanya. Sasa nikasema huyu mtu nitamsaidiaje? Nikamwambia uko tayari kuokoka? Kasema babangu wewe niache, achana na mimi bwana. Ya, wewe na Yesu wako toka huko. Kasema tukaachana hivyo. Sijui sasa yuko wapi. Alikuwa Tegeta huyo jamaa. Anaitwa Juma. Sijui yuko wapi. Anatembeza ushoga huko. Sasa yule shoga akilala na mwanaume shoga, yaani yule mwanaume akienda kuchukua yule mwanaume akiondoka naye, na yule mwanaume akitoka tayari naye shoga kashaambukizwa, ile roho imeingia ndani yake. Amen. Kwa sababu ile roho inatembea. Mwanamke hivyo hivyo, mwanaume akishaenda kukutana na mwanamke kahaba, yaani ile roho anaibeba anaenda nayo nyumbani kwa mke wake. Unashangaa mwanamke ulikuwa umetulia kwa ndoa yako, unaangalia maisha, unashangaa tu ghafla unaanza kuvaa vinguo vyako. Amen. Kesho umevaa cha hapa unatembea tu. Lakini sio kwamba unapenda, upo kwenye gereza, ushawekewa ukuta nini ya ukahaba huko ndani yako tayari, na unatamani kutoka. Siku unashangaa kila siku mume wako anakusema, kwa nini mke wangu unafanya hivi? Wewe una hapa. Na ndio maana sasa hivi bwana, yaani mama zetu Mungu atusaidie kwa sababu gani? Unakuta mwanamke siku moja nakaa na mpangaji, lile mama yaani likitoka, yaani umri umeshaenda, anavaa visuruali, mara vitaiti, vitopi, vitopi, mara vikanga. Sasa yule mtu kama yule nitamwambia mwana kumwagia lazi na kumwagia lazi, lazi gani? Kati mtoto kila siku unamuonyesha vitu vya ndani, la sio utampataje huyo mwanao? Yaani kashazoea. Yaani yule mama siku moja hiyo siku nikamwambia Mungu, huyu mama kama anakaa kwenye nyumba hii upanga mimi.
Fanya vyovyote unavyotaka wewe. Hapana. Sababu kuna saa mimi nakuoga pale, naweza nikatoka zangu nje, mimi nitoka saa 8 mimi nakaa tu naomba. Naomba. Anaweza katoka nje. Yaani anavaa tumbo ya ndani kama pepo. Na lina mume wake ndani. Sasa kitu kama hilo si bora life. Nikasema huyu sasa wale watoto ndani mle washazoea yule mama, yaani hana tabu. Akitoka hata nyonyo anaacha wazi. Hana tabu. Yaani anaacha tu vi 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 vi. Yesu nikamwambia mama hapana. Njoo mama. Unajua mimi ni nani? Ah, wewe si dogo tu. Mdogo. Ukitaka nikakulee. Nikamwambia nini? Ukitaka nikakulee. Kama upo tayari mwanangu, mimi nalea vizuri, naweza kubeba watoto sijui. Nikamwambia mama shindwa. Mimi ninachosema kuanzia leo, hayo mavazi yako unayovalia ndani, na sisi watu wazima, wengine watumishi wa Mungu, maana sisi kuna wageni tofauti tofauti wanatutembelea. Sasa ukija hapo nyumbani, wewe mwenzangu na mume kuja, unaweza kusema huyu mtumishi anakaa kwenye nyumba ya makahaba, naye labda yuko hivi. Nikamwambia mama, hii tabia yako unayoifanya sio nzuri. Akaniambia wewe mwanangu, achana na mimi. Tena ukitaka na kumwagia razi, na hata kama mimi sio mamako, na hii razi nakupata utavua nguo. Nikamwambia kabla sijavua mimi nguo wewe utaanza. Yaani utaanza. Tena kama unabisha, huyu Mungu namtumikia, subiri uone. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Yule mama akanifuata. Anaambia bwana mwanangu, achana kufuatilia maisha yangu. Yaani ukitaka nikupoteze katika mji wa Morogoro, mimi nimekuja kitambo hapa Morogoro. Pengine wewe ni mgeni umekuja juzi. Ukitaka nikupoteze, fuatilia maisha yangu. Nikamwambia mama, samahani, naomba unisamehe. Nisamehe. Ah, yule mama mimi nikamfungia. Sijawahi kufunga kwa ajili ya mtu, nasema mama namfungia, sina utani. Yaani mimi namuelekeza vitu vizuri, anaharibu watu, anaharibu watoto, anaharibu kizazi chetu. Alafu analeta, nikamfungia siku tatu. Yaani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, sijala, sijanywa. Yaani masaa naomba tu, mimi naomba Mungu wewe, hebu onekana. Yaani kabla sijamaliza na maombi, yule mama anashangaa, we! Kashaanza kuchanganyikiwa mle ndani. Kamata, funga kamba. Yaani sio kama utani, mimi sio kama ushuhudia utani, ni live. Yule mama anahangaika mle ndani. Anahangaika. Sasa ananiambia mimi nakuwa chizi, hata nimtavua nguo. Nikasema Mungu hebu muonyeshe kwanza. Yule mama akaanza kuhangaika. Hangaika, wakampeleka kwa Kalumanzinga huko Mikese, sio Mkambarani huko. Wakabeba Mikese huko Mkambarani, peleka kwa Kalumanzinga. Anarudi michale lakini bado. Chale bado. Yule mganga akamwambia kuna mbaya wako. Kuna mbaya wako, jirani yako mbaya wako. Kwa hiyo sasa huyo ndo anayekufanya hivyo. Yaani kawaambia watoto wake. Watoto wake wanakuja kwangu wanaambia mtumishi, naomba muombe mamangu. Nikamwambia mimi simuombei kwa sababu akaniambia mimi nitavua nguo kabla yake. Sasa mimi nitamwombea mtu kama huyo ataponaje? Kati mimi ni chizi. Hawezi akapona. Lakini nikaingia maombi nikasema kitu cha kwanza nataka nimsaidie huyo mama apone. Yaani atapona. Lakini kitu cha kwanza wewe mwana alikuwa na mwanae wa kike mkubwa tu naye wa makamu umri umeshaenda. Nikamwambia kitu cha kwanza Mungu ananiambia mama yako aache masuala ya ujana, umri ushaenda, alee wajukuu. Aache kuvalia nguo za ajabu. Akasema kwa hiyo tu hivyo tu anapona. Nikamwambia anapona. Akaja naye pale. Nikamwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu ushamfundisha mama. Naomba umsaidie. Amen. Yule mama nilipomwekea mikono tu akaja. Anajikunguta nguo vumbi. Kaingia ndani, mara atoke. Sasa ananiangalia kwa aibu, aanzie wapi? Sasa hapo mwana anamwambia huyo ndio aliokuombea ukawa hivyo, tukakupeleka kwa mganga ukashindwa kufanyaje kupona. Huyo kakuwekea mkono umepona mamangu. Kaja na magoti, mwanangu, naomba unisamehe na sadaka nzuri. Kabeba sadaka yake. Mungu ana njia ya kutengeneza watu. Kanibebea sadaka shilingi 50,000, kaleta hapo, kaweka hapo. Kasema ningekuwa chizi leo hii ningeacha ndugu zangu, ningeacha watoto wangu, lakini umeniombea nimepona. Lakini kumbe hakujua mimi ndio nimemfanyaje? Nimemlogoloa kwa sababu alinilogoloa. Amina. Kwa hiyo kaniletea. Nikasema asante. Nikaa. Amina. Yule mama mpaka leo, yaani ukimkuta dela mpaka chini. Dela mpaka chini. Hijabu hapa. Huwezi kujua kama ndio yeye, kabadilika ndani. Yaani tunaishi kwa raha. Yaani safi. Mwanangu, yaani kama mnyenyekevu. Sasa yule mtu pengine alikuwa kwenye ukuta, aliwekea ukuta wa vizuizi, alikuwa vile, alikuwa lakini hajui. Mungu kamsaidia. Kwa hiyo vipo vingi. Amen.
Yaani ndio maana ukiona mwenzako ana mwanae labda shoga, muombee yule mtoto. Muombee, mwambie Mungu amsaidie. Ukiona pengine labda kuna mtoto pengine ni kahaba mpaka mama yake kamshindwa, muombee yule mtoto ili Mungu amsaidie atoke hapo alipo. Amina. Andika nyingine. Wachawi wanaweza kumwekea mtu ukuta wa vizuizi asitumikie Mungu kabisa. Wachawi wanaweza kumwekea mtu ukuta wa vizuizi asitumikie Mungu kabisa, akaacha kabisa kutumikia Mungu. Yaani ukimwambia kanisani ni kama gereza, ukimwambia nenda msikitini kama gereza. Yaani anakamatwa, anawekwa ukuta. Kwa hiyo yeye anatumikishwa kwenye zile madhabahu za giza. Yaani atakuwa anang'ang'ana tu. Yeye kila siku kigodoro. Ukimkuta mawenzi pata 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 kama nguruwe. Amina. Kwenye matope pata pata pata. Yupo. Ukimwambia kanisani mnagombana. Ukimwambia basi nenda msikitini mnagombana. Wachawi wanakamata yule mtu anamwekea ukuta kwa sababu wanajua huyu tukimwachia aende kanisani akaombe, pengine atatoka kwenye maisha, ataenda kuwa mtu fulani, ataweza kusaidia ndugu zake, atasaidia watoto wake, atakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo anakukamata na kuwekea ukuta vizuizi. Unapokuja kanisani, maana yake unavunja zile falme zake, unaharibu mambo yao. Kwa hiyo lazima kukamata kuwekea ukuta vizuri. Hata kama wewe ni mwimbaji ulikuwa unaimba watu mpaka wanaabudu, wanaabudu mpaka wanaanguka, wakishaona unaharibu falme zake. Na ndio maana kama wewe ni mwimbaji jiombee sana. Wakishaona kama unaharibu falme zake, wanachokifanya wanakukamata, wanakuweka kwenye gereza la ukuta, hamna kutoka. Siku nasema nende kanisani, wewe mama fulani, mbona uende kanisani? Mimi nitakuja, shida zimezidi mama yangu. Wewe kesho mtaniona, tuko pamoja katika Bwana. Tuko pamoja. Mimi nitakuja. Siku zinaenda, upo kwenye gereza tunazunguka. Unashangaa hakuna tunachokifanya nyumbani. Yaani saa hiyo, yaani tena mchana kukamata ile saa ya kuabudu. Amen. Yaani mtu mwenye roho ya kuabudu ndani yake, shetani hawezi kumkamata. Kwa hiyo ile saa ya kwenda kuabudu ibadani, ndio hapo shetani anadili na ufahamu wako, anakamata, anafunga ukuta vizuizi. Ile saa ya ibada ikishaachiwa, yaani wenzako wameshamaliza, wameabudu, wanarudi nyumbani wakiwa na furaha, wewe ndio unafunguliwa sasa. Ile fuse akili zinakuja sasa. Unakaa jamaa, mimi nyumbani nilikuwa nafanya nini? Unashangaa umeosha sufuria moja kutwa nzima mpaka imetoboka chini. Amina. Yaani unazunguka na sufuria. Na sufuria lako kutwa nzima mpaka sufuria limetoboka. Lakini siku unapenda umeshakamata, umewekewa nini? Ukuta vizuizi ya kwamba hakuna kwenda ibadani, hakuna kwenda kanisani wala msikitini. Kwa hiyo usiangalie jirani yako pengine yuko nyumbani amekaa, wewe unamwambia nenda ibadani, yeye yuko kimekaa. Unamwambia nenda msikitini, kipo kimekaa. Kumbe kimeshakamatwa, kimewekewa ukuta vizuizi. Wachawi wanasema hii ni nyama yetu. Tena wachawi unawapenda vizuri sana. Amen. Yaani yule mtu kama anaenda kanisani, wakikufuata wanakukalia mgongoni, ndege. Tunataka tuende Mawenzi, wanakukalia mgongoni. Yaani ndege ni nyinyi. Amen. Yaani mchawi akitaka kusafiri hana shida. Yeye akija tu Fatuma na ukiitika tu tayari uko nje. Una imani za ajabu. Yaani siku moja kuna mtoto ananiambia, umeona hii fimbo? Yote hiyo fimbo nimechukua mpaka leo ninayo kwa ofisini. Anamwambia hii fimbo. Hii fimbo si ile hivi wewe. Hii fimbo si kubwa hii. Nikamwambia kama utani. Na kaificha. Kitoto cha kike kina miaka kama 13 hivi. Sasa anaongea ile fimbo. Hii fimbo kubwa, usione hivi. Tena nilikuwa na yaani kama Mungu alikuwa ananipitisha nione. Nikuta kile kitoto pale pale kanisani. Nikamwambia mtoto njoo, nikaenda nikamnunulia mimi. Yaani hiyo siku nikamnunulia chips kuku. Hajaikula. Chips mayai. Ili anipe siri. Ile fimbo kubwa namna gani? Asielewi. Fimbo nakiona kidogo dogo tu. Anambia kubwa. Nikamnunulia vitu vizuri. Watoto wanalosoka. Akishaona vitu vizuri vizuri, lazima afanye atoe maneno yote. Akanambia bwana, baba samahani. Hii fimbo nikikwambia bibi atanipiga, ataniua mimi, nitakufa. Hii fimbo kazi yake ilikuwa kuchapa kwenye makaburi. Yaani nikienda kaburini hii fimbo nikichapa fya, marehemu anatoka. Unamfanya nini? Gari yetu. Nikienda kimpiga mama mjamzito tumboni fya, ujauzito unatoka.
Kichwani, labda mwanafunzi mwenzangu akili zinahama na kwa mbumbu kama alikuwa namba moja darasani. Yaani hiyo fimbo ina kazi, ananiambia nikienda nikichapa mahali popote, nikichapa biashara pia naweza nikaenda kwa biashara ya mtu nagonga tu pale kwenye ile geti, kesho hiyo biashara inaenda kushuka na kuporomoka kwa ajili ya ile fimbo. Nikamwambia mwanangu, hiyo fimbo unaonipe basi na mimi nifanyie hivyo vitu, fanye miujiza hiyo. Akasema baba, mimi nakufa. Yaani nikichukua hii fimbo nakupa nakufa. Nikamwambia haufi. Kwani utamwambia? Naomba imepotea. Nikamwambia leta hiyo fimbo. Akanipa kile kifimbo. Nikaenda nacho. Yaani kabla, yaani wewe unatania uchawi. Yaani ndio natoka kama paa. Naingia hivi kanisani. Yule bibi sijui katokea wapi. Alafu kitu cha mtu nacho nini? Mkononi. Nimeshika. Nimefuata fimbo yangu mtumishi wangu kwa mambo yangu. Kwa nini unachukua hapa? Nipe fimbo yangu. Nikamwambia bibi shindwa. Hii fimbo mimi si kwamba nimechukua kwako. Hii fimbo ni ya kwangu. Mtoto akanipa zawadi. Yule bibi ananiambia nini, nitakupa zawadi yoyote. Mchawi, yani mapepo yalivyo, anaweza kwambia anaweza kujengea hata kanisa na anakujengea kweli. Yapo makanisa ya giza, anakujengea bila ubishi. Anaambia chochote unachotaka mtumishi nakupa, ili unipe ile fimbo. Ile fimbo ina kazi kubwa, yule mtoto anatembea nao usione hivyo. Nikamwambia njoo. Akaja ofisini. Nikamwambia Mungu, naomba umfichue mama siri zake zote. Mimi na matunguli. Yaani ukiona na post, sio kwamba labda natoa wapi. Kuna watu wanaleta. Yaani mtu analeta mwenyewe anasomberea nyumbani. Fia. Analeta pale kanisani. Nikamwambia we mama, Mungu ananiambia leo hii ukitoka hapa ukienda kumtumikisha yule mtoto na vile vitu vyako viliko ndani, unakufa hapo hapo. Yaani hautaomba maji, si umegusa kwenye madhabahu, si unatoka hapa kama vile Mungu wangu aishivyo, ukitoka kwenye madhabahu labda Mungu hajaniita. Hivyo vitu vyako ukitaka usalimike, kalete vile vitu vya ndani. Yule bibi kaanza kulia, hey, mimi silete. Hey, nikamwambia basi kae ibadani. Yule bibi kakaa ibadani, hata ni nguvu ya Mungu imemkamata. Yaani ninashindwa kutoka sababu nimenasa. Ndipo nimekaa ibadani. Nikaanza kulipua mapepo. Ndio la kwanza kule. Kanyanyua kiti. Anataka nivunje nacho kile kiti. Nikamwambia wewe usitanie. Yaani hapa kuna malaika wananilinda. Baada ya kumwombea tu chini. Akaanza mwenye kulosoka, ndani kuna chungu, ndani kuna ungo. Wewe. Yule mwana mjukuu wake anaitwa Asha. Asha kalete kile chungu, kalete na ule ungo, kuna vitu vyangu mlete. Nikamwambia mwanangu chukua hii hela. Pale alipoweka bibi yako mvunguni kachukue, lete. Nikampa nauli yule mtoto. Akaenda akayakusanya kwenye kapu kayaleta pale madhabahuni. Yule mama tukamwombea. Nikamwambia kwanza na yule tuyachome kabla hajaamka. Ili network zikija kurudi akute vile vitu vinafanya vinateketea ile isimume. Pale pale chukua kiberiti, choma moto. Haya ombea, nikamwambia tenda kazi ombea. Toka pepo, toka pepo. Natoka. Tuko mia mbili. Sio sina sina, nikamwambia toka, hata kama mko 500. Toka. Yale mapepo akamwachia yule mama. Baada ya kutoka naona matunda yake yanaungua. Nikamwambia vipi hapo mama? Unaionaje hiyo? Tangia usiku yule bibi katoka pale. Kaokoka yule bibi. Anakuja kanisani. Kila siku anakuja kanisani. Kila siku anakuja kanisani. Nikamwambia hivyo ndio unavyotakiwa. Amen. Sasa ndivyo ilivyo wachawi wanavyofanya kazi. Yes. Andika nyingine. Wachawi wanaweza kumwekea mtu ukuta wa vizuizi asiolewe au kuoa. Yaani wachawi wanakamata binti amna kuolewa, wanamwekea ukuta wa vizuizi amna kuolewa, wala kijana amna kuoa. Unashangaa tu binti unazunguka, unahangaika mpaka meno yanaporomoka yote. Amen. Yaani unabaki na jina moja hapa. Ndio anakuja jamaa anamwambia nakupenda baby. Yaani muda ufanya umeshaenda. Sasa wanakuwekea ukuta. Na akishawekea ukuta limit ya kwamba anajua kabisa. Yaani kila mwanamke, kila mwanaume kuna mtu wake Mungu amefanya, amemwandalia. Na huyo mtu ukikaa naye vizuri ndio huyo atakutoa hapo kwenye maisha yenu, mtabadilisha maisha yenu, mtafanya vitu vikubwa. Sasa wacha wanachoangalia huyu mtu, kwa sababu tukimwachia aende akaolewe, ataenda kubadilika, ataenda kuinuka kimafanikio. Yule mwanaume ana nyota na yule mwanamke anafanyaje? Ana nyota. Kwa hiyo wanachokifanya Wanaweka ukuta vizuizi, hamna kutoka hapa kuolewa, hamna kutoka hapa kuoa. Yaani wewe unakaa tu nyumbani kila siku kwenye mafiga, kila siku unaita nyau tu kwa mama yako, nyau, ugali tayari, pilau, ugali tayari. Yaani unaweka umekaa kama kimsukule. Amen. Sasa vitu kama hivyo vipo. Sema nakataa ukuta kwa jina la Yesu. Sema navunja ukuta kwa jina la Yesu. Sema naharibu kile na ukuta vizuizi. Ukuta wa Yeriko ulionikamata. Hiyo biashara leo navunja ukuta. Hiyo kazi leo navunja ukuta. Hiyo huduma leo navunja ukuta. Hiyo umenikamata nisifanikiwe. Ukuta leo fire. Ukuta leo fire. Sema fire ukuta vizuizi. Sema fire ukuta vizuizi. Katika jina la Yesu. Sema amina yenye power. Amen. Sasa yaani ukuta uko namna tofauti tofauti, kila mmoja amebeba iliko yake hapa. Ndio maana nimesema kila mmoja na nini, ana ukuta wake, ana iliko yake anazunguka nayo. Kuna mwingine iliko yake magonjwa, kuna mwingine iliko yake ukuta vizuizi wa biashara. Unafanya biashara lakini huoni mafanikio. Andika nyingine, wachawi. Yaani ukienda nyumbani unavunja hivyo vitu, hayo hayo maombi hayo unavunja, unaanza kuanzia namba moja mpaka namba mbili. Wachawi wanaweza kumwekea mtu ukuta vizuizi wa ajali. Ukuta vizuizi wa ajali ni mbaya hiyo. Kuna watu sasa hawana miguu, wengine hawana macho, wengine hawana mikono kwa sababu ya roho za ajali. Sasa ukuta vizuizi wachawi wanaweza kumwekea mtu, wakishaona wewe mama Asha unaenda sokoni kesho asubuhi, wachawi wanachokifanya wanatega ukuta hapo unapotoka nyumbani, pengine huko barabarani, maana wale wanakuaga na nani wao, maseye wao. Amen. Yaani hao wanakupeleleza kila namna unapotoka, wapo nyuma. Ukienda kwa biashara wapo nyuma, ukienda kwa kazi wapo nyuma. Sasa wanasema huyu mama kwa nini tusimweke kilema? Wanakuwekea ukuta wa vizuizi. Wakishaweka ukuta wa vizuizi, unashangaa umepanda bodaboda, yule bodaboda anashangaa anaona nini mbele yako? Anaona mlima, kumbe hakuna chochote. Unashangaa bodaboda anahama njia vya akaingia kwenye gari. Sasa cha ajabu unashangaa wewe peke yako, kwa sababu ule ukuta umekutarget wewe. Dereva anatoka mzima, pikipiki inaweza katoka nzima, unashangaa wewe kimguu, unashangaa kimkono vyu, kwa sababu ule ukuta uliwekewa wewe, hakuwekewa yule dereva, kwa sababu umesema mafulani kuanzia leo tunamwekea ukuta wa ajali, avunjike mkono au avunjike mguu au ufe kabisa. Vitu kama hivyo wachawi wanafanya, wanamwekea mtu. Kata hizo roho. Amen.
Amen.
Kata, vunja hizo roho za ukuta. Ukienda nyumbani omba kabisa, kata hizo roho, vunja, vuruga kabisa. Amen.
Amen.
Wachawi wanaweza kama andika hiyo nyingine, wachawi wanaweza kaweka ukuta ndani ya kanisa lisionekane kama kuna kanisa. Yaani wanaweka ukuta vizuizi. Yaani hapo unashangaa basi unaona kuna kanisa, lakini unakuta jirani haoni kama kanisa, anaona hili kama treni, anaona kama hii nyumba tugofu, haoni watu, yaani hajui kama kuna kanisa. Ukuta vizuizi wanatega kila pande, wanakamata, wanaweka falme zao ya kwamba hapa hakuna kanisa, hakuna watu kuabudu, wanakamata. Sasa vitu kama hivyo, kataa, vunja hiyo roho kwa jina la Yesu, vunja hiyo roho. Amen.
Amen.
Yaani wewe umekuja leo kwa ibada ya leo, wewe ni shujaa. Yaani mtu mwenye roho ya maabudu ndani yake ndio anamfanyaje? Mtu akiwa na roho ya maabudu ikiwa ndani yake, roho ya maabudu ikiwa ndani yako, huwezi ukaangalia changamoto ya mvua, huwezi ukaangalia changamoto ya kwamba mimi nimelala njaa. Yaani ukiwa unaendesha na Roho Mtakatifu, ukisikia saa ibada kama hapa nyinyi mmeweka patano wenu, sijui saa ngapi mnakutana kimaombi, lakini naamini kila madhabahu kuna agano lao. Sasa wachawi wanapofaulu kwenye nini? Patano. Yaani watu wa Mungu tunafeli kwenye nini? Patano. Wachawi wakishasema saa 7 kamili inatakiwa wote tukutane kwenye hii madhabahu, ndio kaburini, wote saa 7 wote vyu. Yaani kama ulipanda ndege labda ukashuka huko, huyu kaja na mkia, huyu kaja na sikio la mtu. Maana wachawi na usafiri tofauti tofauti. Shangaa sikio lako hilo ni ndege ndio wanapanda, kidole chako ni ndege wanapanda. Unashangaa ukaja na kidole, mimi nimefika mkuu, mimi nimefika mkuu. Yaani saa 7 kamili ni ndege, ibada yao inaanza. Sasa pale ndio maana wanafanikiwa katika ulimwengu wa giza. Lakini sasa sisi watu wa nuruni tukiambiana bana saa 7 Kesho tunakuwa na maombi ya kufunga saa 7 kamili tu hapa. Pale tunaposema saa 7 tayari malaika ameshatumwa wa kuleta nini? Majibu yenu. Yaani malaika wa saa 7 amekuja. Sasa unakuta na Mungu alivyokuwa, kwa sababu mpo kitu kimoja. Unashangaa wewe hapo unasababisha wenzako wasifanikiwe. Yaani unashangaa wenzako wanaomba kila siku, navunja roho ya maskini, navunja hii huduma ikue, navunja hii, hawafanikiwi. Mungu anaangalia mbona hawapo serious? Kwa sababu mnapoweka patano kwamba tuingie maombi kama prayer ya maombi, waimbaji. Yaani waimbaji yeye mna vita kwa sababu we siku moja acha kutumikia Mungu, usiimbe kwenye madhabahu. Mimi kuna mabinti na washuhudia, usiimbe madhabahuni, acha nenda kakae zako nyumbani. Mama yako ukikamatwa, yaani unakuwa chakula cha panya. Yaani wanakufinya kweli kweli. Yaani wanakubinyanga, utakuwa kama kibibi ukijaba masikio hivi. Sikio moja hilo kama sinani sungura. Kwa sababu umefanyaje? Umeacha agizo la Mungu kama Yona. Kwa hiyo usishangae unafanya kazi ya Mungu. Kuna mtu anashangaa tu anaimba hapa. Mbona Mungu anikumbuke? Hata kipindi kile niwaambia kuna watu usiwamenunua viti hapa. Si unaona mtu kanunua kiti kaleta hapa. Lakini yule mtu anashangaa moyoni mwake anasema mbona sijatendewa? Yaani wewe hujajua katika ulimwengu wa kitu ulichokiweka hapa. Yaani kitu ulichokiweka kama unajua kweli. Yaani kile kitu umekiweka madhabahuni, ukiingia majaribuni ukipiga magoti. Kwanza ndani ya nyumba ya Mungu kama hujaweka kitu, ni ngumu Mungu kukujibu kiurahisi maombi yako. Sijui umenielewa? Umeona huyu alionunua speaker huyu? Sinafanya kazi ya Mungu hapa. Pengine anapitia changamoto watoto ada shuleni. Anamwambia Mungu, hebu angalia, nimeweka pale madhabahuni pako vile vyombo na vile vyombo vinafanya kazi yako. Wewe Mungu, naomba unikumbuke kutokana na agano langu nililoweka madhabahuni. Naye Mungu anasema, yuko wapi huyu? Maana kuna mtu mwingine sauti yake tu akipiga kelele Mungu anashtuka kwa haraka, kwa sababu kuna vitu ameweka madhabahuni. Na ndio maana nikamwambia panda kitu madhabahuni. Unashangaa wewe unasema mbona mimi sijatendewa? Pengine nilinunua kiti, pengine lengo langu ni mimi niolewe. Mbona sioni muujiza? We hicho kitu chokiweka, unashangaa Mungu analinda afya. Anakuwekea afya. Anasema mwanangu kanunua kiti madhabahuni, watu wanakalia. Wewe yaani ruhusu hii kitu kitokee. Pengine mchawi karuhusu roho za ajali, kombola kalituma. Mungu anasimama katika ile agano, anasema wewe, huyu mwanangu ni dhahabu kwangu. Ananunua vitu vyake, hela yake ananunua kiti, watu wanakuja wanakalia ibadani. Kwa nini umuue huyu mtu? Kwa nini usababisha ajali? Kwa shangaa mtu kinaweka uzio, Mungu anakuwekea uzio, ngao ya ulinzi kwa kutokana na kile kitu chako ulichokiweka. Hata sasa kama unafika hapa mpaka nahubiri, mimi si makanisa madogo, mimi nahubiri na watu wengi. Kuna wengine watumishi, kuna juzi tulifanya mkutano na mtumishi mmoja nimetoka huko Marekani. Tena wale watu sio wazuri kwa sababu wale wana madhabahu zao za giza, wanaweza kuunganisha nazo. Mimi nafanyaga nao, mimi naenda kwenye madhabahu ambayo kila madhabahu mimi naenda nahubiri. Yaani iwe si KKKT, sijui nini, mimi naenda kuhubiri, lakini kuna watumishi wengine sio wa kuendana nao. Mimi kuna mtumishi mmoja anafanya naye huduma, yuko anaitwa Nabii Daudi, yuko Marekani huko. Kuna mwingine katoka huko Japan. Siwajui wale watu, lakini tumeconnect nao, nimekutana nao mpaka tumekuwa nini? Marafiki. Tunafanya wote huduma. Sasa kuna vitu nilipanda kabla sijaokoka, kuna sadaka zangu nyingi nilitoa. Mimi kuna siku moja mtumishi wa Mungu anatuitisha sadaka 100,000. Nakumbuka tununue chuma kusimamisha kanisa 100,000. Yaani wewe ilikuwa ngumu, sitanii. Yaani agizo la Mungu sitanii. Mungu anakuwekea hukumu. Kile ukipambana wapi? Kile ukipambana wapi? 100,000. Na yule mtumishi alikuwa ajabu sana. Yaani usipoleta anakupigia simu. Hiyo siku anakaa na notebook kabisa. Ile notebook ina namba yako, anakuambia ukishaweka nazidi hapa madhabahu. Si mnasema leo tunanunua speaker. Acha namba yako ya simu na jina lako na mahali unapotoka. Ukishaacha jina lako pale, yaani akiona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kwa sababu agano na asili kwa Mungu kiweka isichelewe, uiondoe. Ile nadhiri unatakiwa utoe taratibu mpaka ile siku mliowekeana agano hiyo imefanyaje? Imeisha. Sasa usipotoa siku mbili, siku tatu, ashanga mtumishi anakupigia simu. Wewe mwanangu, wewe mbona na mwanangu kazi ya Mungu inaibika? Wewe ndio unategemewa hapa. Yaani anakutia moyo. Lakini unaweza kubeba nini? Zege. Yaani kipindi cha mimi mtumishi, mchungaji, lakini anakufanya kubeba zege. Kuna siku moja kuna maana mimi nikifanya huduma wale hasa watu wanapita hivi.
Huyu kweli mtumishi ndio anatuongoza maombi huyu, ndio anatuhubiriaga pale pale, anabeba zege. Mimi niko busy, mimi nafanya kazi ya nini? Nimeweka nadhiri, sina hela, sina biashara, nataka nitimize nadhiri, Mungu afanyaje? Aonekane. Na nafanya ile kazi, naambia Mungu, yaani nafanya hii kazi kwa ajili ya kazi yako, alafu niache wewe, mimi sitakubali. Beba zege. Siku ya kwanza nikapata 10,000 nikapeleka. Siku ya pili nikaenda tena 15,000 nikapeleka. Siku ya tatu nikachoka. Mwili ukachoka, hautaki kufanya tena kazi. Kwa sababu sijazoea kufanya kazi ngumu kwa muda mrefu, sijafanya muda mrefu. Nilivyoenda kufanya kazi nikachokoza mwili kuuma. Amini. Nikaenda kulala. Siku ya kwanza, siku ya pili nikasema wewe mtumishi, mimi siji tena kanisani. Nione hapo siku tatu au wiki nzima sitakanyaga madhabahu. Mimi niko nyumbani nimelala. Siku ya kwanza, siku ya pili nikasema ndio kufanya hii namba nifanye ni block ya mtumishi. Nika block. Yaani sasa nimeblock nini? Antena za mbinguni nimezifunga kwa sababu ni usumbufu. Nikafunga nikablock. Kumbe nikablock njia zangu za kufanya. Pengine nilikuwa nimelala nimechoka, Mungu angetuma mtu angenisapoti ile hela nikapeleka wapi? Madhabahuni. Sasa nimefunga ufalme wa mbinguni hauneni tena. Kwa mimi niko tu nimelala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kwenye njozi sasa. Kwa sababu Mungu anaongea na watu kwenye njozi. Amen. Nasikia yule mtumishi kaja, wewe mwanangu, wewe mbona nifungia simu? Mwanangu, kumbuka wewe ndo unategemewa. Nikaamka kwanza. Jasho, nikasema wewe kweli ni sielewi hapa. Yaani ilikuwa ngumu sana. Nikaamka. Nikasema ngoja nifungulie. Ile nafungua muda huo simu inapigwa. Mwanangu, mbona hivyo mwanangu? Hii kazi nakutegemea wewe. Nataka tufanye kazi ya Mungu. Nikasema baba, ukweli nipo nyumbani nimelala, lakini najisikia vibaya. Natumia dawa. Mwili unauma sana. Yule mtumishi kaniambia, unauma eh. Akanitumia 20,000 pia. Hiyo nenda kajitibie. Ile 20,000 nikaichukua, nikakaa nayo siku ya pili nikairudisha pale pale. Nikamwambia baba, nimepambana huko hali ngumu, kumbe ile 20,000 yake hali ngumu huko. Hii hapa baba. Lakini yote nifanye, nitengeneze, nifanye, niondoe ile nadhiri kwa sababu inauma. Nimeiweka na pale ukiangalia wenzako wanatoa na wewe unaenda pale unaabudu, unakalia kiti, hujui kiti nani kanunua, unakuta bati imezekwa, hujui nani kanunua ile bati. Kwa hiyo mimi ilikuwa inaniuma, nikasema hapana. Nikapunguza ile hela, nikabaki shilingi 30,000. Sasa hiyo 30,000, hey, huo mtiti wake kuipata ni hela ndogo, lakini kuipata yani shetani si Mungu kablock njia zote. Yani njia zote zimefungwa, kila nikihangaika hakuna, kila nikihangaika hakuna, kila nikihangaika hakuna, njia zote zimeblokiwa. Nikasema mtumishi, Mungu, kama kweli wewe umezungumza na mtumishi wako, tukujenge hema lako na ninunue hiyo chumba, Mungu fanya njia ili niweze kupata hii hela. Na ukiangalia ndani ya moyo wangu kweli niko na nia ya kutoa hiyo hela, si kwamba sina nia ya kutoa hiyo nini hiyo hela, lakini nina nia sina, na kile ninachokifanya siwezi. Sasa Bwana, mimi nimeacha, mwenyewe usike, utajua mwenyewe ufanyeje. Nikalala hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Mungu akaniambia nimeshaona imani yako. Yaani hivi hivi tu sauti. Ndio maana ukiwa nyumbani ukiwa unaomba, wengine ukishaomba navunja, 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 unaenda kulala kama pono. Yaani unakoroma. Inatakiwa kwanza usikilize nini? Sauti ya Mungu. Kile ulichokiomba, unaweza ukachukua kiti chako ukakaa sehemu. Ukakaa, ukasikiliza sauti ya Mungu. Kweli nimeomba mtaji wa biashara. Hebu Mungu naomba nizidishie. Na Mungu anakuja. Akaniambia nimeona imani yako mwanangu, sasa tayari acha nikutengenezee. Hiyo siku kuna kakangu, ndio maana nimwambia kuna kakangu mmoja huyo mwanajeshi. Huyo baili. Kia Mungu sijaiona mtu. Sikakupa 10,000 yake. Yaani 10,000 yake kumeiona kwa M-Pesa akakutumia. Ni wewe. Piga magoti sijui ufanyaje. Nashangaa hivi, katuma 80,000. Yule yule katuma 80,000. Ndiye. Nikasema mtu kakosea namba au sielewi. Nikakaa nayo kwanza ile hela nitulie nisikilizie. Maana kuna hela zingine usile, kuna wengine wanakosea namba. Wengine alikuwa anamtumia mgonjwa hospitalini ukala, ukabeba ile mgonjwa akakuja kwako. Ndio maana hela ikiingia haraka haraka usikimbilie. Nashangaa mtu katuma hela ili mtoto wake apone hospitalini, wewe unachukua unakula. Nashangaa ile migonjwa kama kansa inakuja.
Kama alikuwa anaumwa uvimbe inakuja, kwa sababu ile hela inazungumza na ile hela ilikuwa anataka ikomboe mtu fulani, kwa sababu wewe umekula ile tatizo linakuja kwako. Basi nikakaa jioni, nashangaa saa 11 ananipigia, halo, vipi mdogo wangu? Niambia salama, habari ya wewe? Njema. Kazi inaendaje? Nikamwambia mimi sina kazi, natumikia Mungu. Akaanza kunisema, wewe huyo Mungu gani unamtumikia? Mungu hana majibu, hakupi hela. Wewe kila siku naombaomba. Nikamwambia wewe tulia bwana. Wewe mimi sina shida, sijai kuomba hela. Nikamuuliza, tangia nianze kujitegemea, lini ukasikia simu yangu nikakupigia nikakwambia nadaiwa kodi? Lini ukasikia simu yangu nikakwambia unitumie labda nifanye biashara? Lini ukasikia nikakuomba chochote nikakwambia naomba hela nikanunue nguo? Hakuna mdogo. Nikamwambia kuanzia leo marufuku kuzungumza na huyo Mungu wangu unayomtumikia, niache bwana. Kama anatumikia Mungu kipofu huyo huyo, kama anatumikia Mungu kiziwi huyo huyo, achana na mimi. Akaniambia mdogo wangu, bwana nisamehe bwana. Bwana niachane na wewe, hiyo ni imani yako. Maana sisi Roma Katoliki piwa. Yaani kwetu sisi niliposema tu nimeokoka, kila mmoja kanitenga. Akanambia nimekutumia 80,000. Nikamwambia ya nini? Akanambia tukunywa soda mdogo wangu. Mungu akubariki. Nikasema wewe una akili. Ubarikiwe sana. Nakuombea Mungu asikuue haraka. Amina. Huko kwa vita huko nakoenda, maana naendaga Kongo huko. Nikamwambia ukienda huko usipigwe risasi. Ili ufanyaje uwe baraka juu ya maisha yetu. Akasema amina, napokea ndugu wangu. Nikamwambia ubarikiwe sana. Lakini ananiambia kwa kejeli. Lakini Mungu kashafanyaje? Kashafanya tayari kusudio lake litimie. Nikachukua hiyo 30 yangu. Baba, kapiga magoti na fungu la kumi langu, nikamwambia Baba, hii hapa. Ile nadhiri nimefanya, nimemaliza, ikaisha. Narudi nyumbani. Yaani hiyo siku narudi nyumbani sasa na faida ambayo imebakia, nikasema na mimi naenda kujipongeza. Mimi napenda kujipongeza, ndio maana naambia jipongeze shauri yako. Jipongeze. Wewe unafanya kazi mpaka unataka kufa. Hapo usijipongeze. Jipongeze. Siku nyingine umepata kigera chako unasema leo naenda kula kitimoto kilo 3. Piga mpaka uiangalie. Maana kuna maisha mengine. Kama kuku, nunua kuku ile kubwa ile. Unachinja unasema leo mpaka hamu ya nyama iishi. Wewe kila siku, ndio maana siku moja nilikuja hapa namwambia unakula vigodi. Yaani wenzako kuwa unachinja au kuona vigodi. Kila siku vigodi. Hujui vimetoka wapi? Vichwa vya kuku vimetoka wapi? Wengine wanashinda vikuku vishakufaga huko. Yaani vikuku vibudu na unahangaika nao. Na unajimeki, unanunua kuku lako unakula mpaka unaliangalia. Maisha ndio haya, maisha magumu sawa. Lakini unasema hii hela yangu siku hii ya leo mimi nataka nile kuku tu. Mimi siku nyingine anasema leo sitaki kula ugali, sitaki kula wali. Mimi ni kuku tu. Nanunua kuku langu, linachinjwa, linakaangwa na kula mpaka naliangalia mifupa ile, kama kuna jirani naambia hiyo baki anachukua hiyo. Amen. Nikajipongeza, kusudio la Mungu limetimia. Kwa hiyo Mungu anapokufanyia kitu, anapokutengeneza, unapoweka kitu nadhiri kwa Mungu. Kwanza hiyo siku nikaanza kuona baraka. Yaani hiyo siku nashangaa mtu ananipigia simu. Yaani hapo nimetoka. Tena nilikuwa tu mchungaji wa kawaida. Mtumishi, naomba niombee. Nauma tumbo. Nikamwambia unaamini Mungu? Ndio. Shika tumbo lako. Baba, natamka uponyaji juu ya mama huyu. Uponyaji yule mama akapona. Ananipigia simu, mtumishi, niko mzima. Sasa angalia kwenye simu yako. Na kuja kuangalia kuna 40 katuma. Yaani sadaka tu ya shukrani. Ni Mungu analeta watu. Nikakaa baada ya siku mbili tatu, nashangaa kuna mtu katoka simu Bukoba. Mungu sika mconnect vipi na mimi? Anipigia simu, mtumishi, wewe nasikia wewe ni mtumishi wa Mungu. Najiuliza Mungu huyu kajuaje? Wewe si ndio mtumishi wa redioni? Nikamwambia eh, ndio mimi. Kumbe hata ndio sija kuingia. Kipindi cha media niende wapi mimi choka mbaya sina hela. Media 100,000 nitaitoa wapi? Wewe ndio mtumishi wa media? Nikamwambia ya ndio mimi. Bwana mimi nabii, mimi nauma. Nikamwambia unaumwa nini? Nauma miguu yangu inanisumbua. Lakini nikienda kwa waganga wananiambia nimerogwa. Nikamwambia kwanza hicho kitu cha kwanza, wewe mganga wako unaomwendea ndio anakuroga miguu yako. Amini Mungu unapona. Nikamwambia naamini Mungu. Eh, naamini Mungu. Nikamwambia leo nakuombea. Leo na kesho siku 3 utapokea majibu. Nikamwombea. Yule tena kwa njia ya simu tu. Sijai kumuona sura yake. Nikatamka uponyaji na nikafunga, nikaingia maombi, kwa sababu mtu akinipaga shida yake naibeba, naenda nayo madhabahuni, namlilia Mungu, naambia Mungu, hebu kumbuka huyu mtu.
Nikamlilia Mungu, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Yule mtu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ananipigia simu. Ananiambia, mtumishi, miguu ishanyooka. Natembea. Niko natembea sasa hivi hapa. Kwanza sina shida tena ya usafiri. Napiga sori hapa, naenda sokoni. Nikamwambia ubarikiwe. Mshukuru Mungu. Maana mimi nikikuombea umetendewa, sio nakuja kwangu mimi. Mchungaji yangu ameniombea na mshukuru. Unanishukuru mimi ni Mungu. Mimi siponyi. Anayekuponya ni Mungu. Imani yako wewe na Mungu. Mimi ni chombo chake tu. Lakini anayekuponya ni nani? Ni Mungu. Nikamwambia shukuru Mungu kwa sababu amefanyaje, amekutendea. Akaniambia mtumishi, kwanza hii sijawahi, yani sijategemea. Wachungaji, watumishi washakula, nani waganga washakula zangu nyingi sana. Kuna mtumishi hapa akaja akaniombea, lakini bado vile vile. Na si kila mtumishi ana kusudi la maisha yako. Amen. Kuna watu wanaenda kwa Mwamposa kwa mnajazana, Mungu hajakwambia uende pale. Unaenda kwa unachukua eti napokea gari, pokea gari, nachukua. Chukua si milioni 10 napokea. Sijui nini napokea. Wewe hiyo gari unapokea kutoka wapi? Wenzako wanapambana, wanatoa jasho, wewe unataka kupokea gari na nyumba. Amen. Akanipigia simu akaniambia, bwana mtumishi, nauza mbuzi zangu ili niweze kutumia sadaka. Nikafikiri utani. Nikafikiri utani, nikaambiwa barikiwe. Yaani sikupokea kama kivile kwa sababu kama sio ya kwangu. Yeye kaongea na mimi nimepokea. Nikaambiwa barikiwe. Mungu akusaidie. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, nashangaa 290,000 imeingia kutiti. Ah, baba umeiona? Nikamwambia nimeiona mwanangu, acha nikuombee zaidi. Yaani usifikirie kiwete kabisa. Nimeiona sadaka. Watumishi tunapenda hela. Ukinipa hela na kuombea kama nakupa kesho. Amina. Nikamwambia nimeiona mwanangu. Nikapiga magoti nikamshukuru Mungu, nikamwomba. Mpaka leo jamaa mzima sijakutana naye. Yaani anasema natamani hata ningekuwa na nawe nije nikuone hapo ulipo. Lakini nashindwa mtumishi. Lakini wewe nizidi kuniombea tu. Yaani huyo anahakikisha mimi namwambia simu yangu sinayo. Sijainunua vocha. Yaani napigiwa nashangaa tu 10,000. Baba vocha hiyo. 2,000 baba vocha hiyo. Yaani mimi sinunuagi vocha. Huyo huyo jamaa anasimama. Na anasema yaani hiyo simu yako haikaukiwi. Siku yani nakaa siku kwanza, siku ya pili, siku ya tatu vocha. Hela ndogo 3,000 anamtumia vocha. Unga vocha. Baba wewe unahudumia watu na mimi akiniambia nahudumia ile vocha na unga kweli vocha. Naunga vocha na sana ya YouTube naangalia mambo ya duniani. Sasa duniani huko kuna mambo kama hujakuwa kiroho, mtu wa Mungu usiangalie kwenye masimu haya makorokocho haya. Yana mambo haya. Yaani ya masimu anakuwa kiroho. Mimi naingia duniani kuna saa naliweka simu. Wewe unaweza kaingia simu yangu unakuta ipo online. Lakini sio kwamba ipo. Mimi nawasha data naliacha huko. Muda mwingine ukituma message ya na kujibu baadaye. Lakini muda huo sina, nishamaliza kazi ya Mungu. Kwanza kazi ya Mungu ifanyike, alafu mambo mengine afanye yanakuja nyuma. Amen. Basi nataka tuombe ili tuweze kumaliza, maana muda hautoshi. Mambo mengi, siku nyingine nitakuja tena. Amen.
Amen.
Siku nyingine tena Mungu akileta kibali basi nitakuja tena. Nataka tuombe. Yaani nataka tuombe kama tutaomba tena hapa. Amina. Nataka uamue sasa. Tunaenda kuomba hapa kama tutaomba tena. Yaani ukitoka kwenye hii madhabahu leo, nataka utoke kuwa umefunguliwa, utoke kuwa popo huru. Leo hapa hatutoi mapepo. Hakuna mapepo ya kutoka. Wenye mapepo wako huko. Ndio maana sasa tunawashuhudia waje ili wale tuwafanyaje? Tuwafungue. Sisi tunajiombea wenyewe maisha yetu. Nataka tuombe mwenyewe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Hapo sasa unajivisha silaha.